Kweli. Huyu sisteli ameenda wapi? Wewe tu. Kiru. Hata anataje vyombo anakuja ataje vyombo hapa. Enda kuzula zulula ni aje huyu? Au amekula miguu ya kuku nini? Amekula miguu ya kwio, kwio, kwio. Na mambo ya kijinga hayo. Unatoka hapo nguruwe poli wewe.
Natoka kwa huyo mwanaume ambaye umempiga. Na kwa nini umpige? Kwa nini umpige? Kaka, kila siku unampiga kwa sababu yangu mimi. Wewe unatakiwa kunipiga mimi. Mimi ndio mwenye makosa, mimi ndio nampenda yule. Na nafanya yote kwa sababu yake. Kwa nini unapiga? Kwa nini unalitaka tunavuka huko ndani wote? Si ndio? Alafu yeye hana nia mbaya na mimi. Yupo lazima hata sasa hivi aje kunitolea mimi barua nioe. Lakini kaka hutaki, kila siku unampiga, unamuumiza na kaa humu ndani. Kwa hiyo unataka unioe wewe? Au kisa baba na mama wapo ndio maana unafanya hivyo, si ndio? Unanifanya hivyo kwa sababu baba na mama wapo. Kwa hiyo unataka mimi niolewe na nani? Unataka mimi niolewe na nani?
Nitakupiga ngumi zisizo na idadi. Nitakupiga ngumi za reja reja. Nakupiga hizo ngumi za reja reja. Sileta hapa kijinga hapa, unaleta hapa kijinga.
Nipige! Ukinipiga ndio utakuwa umepatia, sio kumpiga yule. Mimi ndo mwenye makosa kaka, mimi ndo nampenda yule. Nipige, nipige niue.
Wewe unanijua unanisikia, nitakupiga hizo ngumi. Alafu watu wajiulize hiyo sura umegongwa na pikipiki au umegongwa na gari au umeanguka na ndege. Ni ajali gani umepata kwenye hiyo sura? Pita hivi.
Sawa kaka, lakini hilo ndo chaguo langu na huyo ndo atakayenioa mimi.
Nitakuharibu hiyo sura alafu watu wajiulize umegongwa na gari au umegongwa na hiyo pikipiki au umeanguka na ndege wewe. Sileta hapa kijinga. Unataje vyombo, unakuja ataje vyombo sasa. Nakomana mimi yani. Wagumu tunadumu. Wewe tunagoma kuosha vyombo aisee. Wagumu tunadumu. Kwani nini mbaya? Nini shida?
Kilio, kilio cha samaki, machozi yanakwenda na maji. Kuna mtu anamvua samaki, anamtoa utumbo, huku samaki anamwangalia kwa jicho hivi, amuone huruma. Binadamu siku hizi tuna roho mbaya. Kilio, kilio cha samaki, machozi yanakwenda na maji. Huyu anaitwa mtu mmoja Remmy Ongala. Huyu alikuwa anaimba huyo baby usifanye masiala. Alikuwa na rasta moja ndefu sana. Kipindi hicho neno la amazing halijaingia bado hilo. Huyo mtu alikuwa na rasta. Lasi wa zamani asikwambie mtu baby, walikuwa wana imani kweli. Mtu ana imani ngingingi. So marasta sasa hivi wengi hawana imani. Mtu anafuga rasta kwa sababu ya nini? Kama fashion, apendwe na mzungu. Lakini zamani ndo wanafuga rasta za kweli. Marasta walikuwa na imani, unaambiwa anatembea kwenye ardhi ananyata hivi. Kama slow motion ananyata, anaogopa kuumiza ardhi. Anakwambia la justify, naumiza liznalia.
Kumbe wewe mkongwe.
We bi mkongwe wewe. Kipindi hicho bado mdogo baby.
Tak, tak, tak.
Basi tuachane na hayo. Niambie sasa, mimi ndo kumesha kucha huko.
Sasa unaendaje baby? Mimi mboga sina. Mboga sina.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja bebi wangu kizuri sana ambacho kitakujenga na kitakusaidia katika maisha yako. Umenielewa sijui eh? Yaani katika mizunguko zangu huko, katika kupita pita na nini huko, masista du wote kama wewe, wale wanawake wazuri wazuri visista du. Sasa hivi hawataki samaki hao wakubwa wakubwa, nakwambia. Kila nikienda, yani sasa hivi wateja wangu wote wale visista du vile vinapenda vidagaa fulani mchele. Wanakwambia wakitengeneza supu yake inakuwa na viudambu udambu fulani vindimu hivi nzuri hiyo. Kwa hiyo nakushauri hata wewe sasa hivi achana na samaki vibonge, asikwambie mtu. Chukua vidagaa vyako unavipika na vindimu safi kabisa. Wenyewe wanakwambia pia kabisa. Samaki wadogo wanachangia kabisa kutengeneza shape. Kula samaki wadogo kuanzia leo. Na kwa pia mbele mamangu mzazi kabisa.
Umeongea ongea ushubwada yako hapa nimeuelewa. Eti wewe unipe mimi samaki wadogo, nimekwambia unataka mimi samaki wadogo. Kwanza inahusu unipe samaki wadogo. Au samaki wadogo lini wanatengeneza shape? Kwangu mimi umependa shape. Ndio maana watu wanakwambiaje bwana, kila ninachomwambia yeye anasema ndio. Moyo mwenda mbio, jina lako nikimtajia. Hajapenda makalio kapenda changu kifua. Sasa na samaki wadogo inahusu?
Rudia hiyo, rudia hiyo.
Sirudi mpaka unipe samaki wadogo.
Unapata, usitafute sababu. Leta chombo, leta chombo. Mimi nalegezwaga sehemu ndogo tu. Nalegezwa sehemu ndogo sana. Bwana basi ndio hivyo hivyo hawa. Hawajui watu hela wametoa wapi.
So habari.
Umeona sasa eh? Hapo vipi hapo?
Kimoja. Kimoja.
Na kuongeza. Kwa hiyo mimi na wewe tunapigaga kimoja bwana. Sasa lazima viwili viwili na nini?
Hadi tisa.
Bwana. Hawajui watu wanahangaika vipi kama kuongwa, sangetaka waongwe bwana. Nzi wanachukuliaga poa sana yani vitu vingine. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Au si?
Nashukuru.
Sema mengine sasa.
Mengine baby.
Unga si upo bwana wewe?
Nywele.
Baby, unaona nywele zangu hapa, mimi mpaka naona hata aibu kuvaa malemba. Kila saa navaa malemba. Alafu sasa hapa nataka nikabandike kucha.
Mekucha.
Ni kwanza lotion yangu imeisha. Perfume sina. Na kuna vindala vimetoka vinaitwa mwanamke swaga, pia navitaka.
Sasa tuanze na kipi sasa bwana?
Losheni.
Losheni. Sawa bwana, haina jinsi bwana. Unajua nyewe mnataka watoto wa kike mpendeze kidogo. Hiyo losheni inaitwaje?
Diva White.
Allahu Akbar. Ah, sawa lakini bwana, umeelewa sijui. Lakini hiyo lotion mimi naikumbuka bebi wangu. Kipindi kile sisi tupo majanki janki tunatumwa na nini, kuna marehemu mke wake dada, umeelewa sijui. Huyo ndo alikuwa ananiagiza hiyo. Sina uzoefu 50 hiyo.
Ya kawaida tu.
Allahu Akbar. Namaanisha Mungu mkubwa. So mimi utafutaji. Sasa lakini sio mbaya, umeelewa eh? Isiwe tabu. Ikiwezekana basi mimi nitakuwa nafanya biashara na kuletea na kupa nusu nusu, kama leo 25, kesho 25 inatimia 50 au unasemaje hapo?
Mimi nusu nusu sitaki. Kwa sababu wewe mwenyewe pia mimi kwangu ukijaga hutaki nusu nusu. Japo na kamwili changu kadogo, lakini hivyo hivyo nataka nzima nzima.
Basi na mimi nikupe nzima tu.
Ndio, nipe nzima.
Au sio? Basi vumilia mpaka kesho kutwa nakupa nzima. Basi ahadi yako ile uliniambia utaniimbia kale kanyimbo kale.
Nikuimbie.
Kidogo tu.
Najifunza funza.
Nipe kidogo, naweza kaitumia kwenye mambo yangu haya.
Tulia sasa. Bwana kila ninachomwambia yeye anasema ndio, moyo umuenda mbio, jina lako nikimtajia, yapenda makalio, kapenda changu kifua.
Yalla. Hello. We shabash. Yalla. Sasa kwa hiyo mimi ndo naenda hivyo.
Basi poa, baadaye.
Sawa bwana eh?
Sawa.
Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya mama huko kipanda huko unaweza ukasikia vitu vimefanya maisha huko. Haya bebi wangu bwana. Haya.
Ah, kidemdada. Binamu kinyama cha hamu. Hiyo kinyama cha hamu. Yaani wewe lazima nikuoe. Alafu pale nyumbani kwangu nayo mafurushi, nayo malundo ya nguo, nakuletea malundo ya nguo unafua ni tani yako. Wewe si mke wangu.
Unioe mie? Labda ubadilishe hizo nguo zako uvae majinzi na matisheti ndo utanioa mimi. Unavaa miguo kama chizi.
Wewe unapenda t-shirt na jeans, kila mmoja anapendeza t-shirt na jeans, hakuna naye wewe, hiyo ni t-shirt na jeans. Nitapiga t-shirt na jeans alafu wewe hapo wewe nakupigia hayo malayo. Unapiga malayo kwenye harusi yetu. Eh? Unapiga na kipenzi chako hatari. Au tunasemaje binamu? Huyu mazaa yupo huyu shangazi. Eh?
Mama!
We mshangazi. Kidume nimeingia mshangazi ni aje? Ni aje mshangazi? Unakaa kaa ndani nini? Unakaa kama utumbo ndani wewe. Choma nje kwanza nikupe hayo mahabari, hayo manyuzi.
Sina taja mapema.
Ni aje mshangazi? Haina kwele. Ni fulu fululu mpaka kwa mama Lulu. Baridi balafu.
Hiyo ndo salamu
Unataka salamu ipi sasa? Haina kwele. Chabule salamu tu hapa mjini, vingine vyote na hela. Shikamo mshangazi.
ni haki yangu. Marahaba. Halafu nataka nikukumbushe tu kitu kimoja. Kawaida wenzio wanapokwenda kwenye msiba huwa wanasikiliza sana vilio na malombokezo, na wakirudi katika ngoma huwa wanasikiliza nyimbo na mdundo. Lakini wewe ulivyonyanyua miguu yako kutoka hapa kwenda huko migodini, ulienda kusikiliza mabomu na kufuata lafuzi za watu na kubadilisha tabia nzima ya mfumo wako wa maisha wa hapa. Sasa nataka nikwambie tu, umepotea, na hicho unachokifanya upo katika maadili.
Na labda nikwambie tu, nilichokuitia hapa nataka kujua tu ni kitu gani kinachokufanya wewe uzuie mahusiano ya Jojo na Zuchu. Hicho tu.
Oya we, oya mshangazi. Yule pale ni mdogo wangu, yule damu yangu. Huyo Jojo hawezi akamuoa mdogo wangu wewe. Hata mwaje yule chali amuoe mdogo wangu ni vipi? Hawezi akamuoa dogo, yule ni sister yangu, yani bloody.
Naona unajisahau sana. Nataka tu nikukumbushe. Mimi ni shangazi yenu. Umenielewa? Na mimi nawajua vizuri nyinyi kuliko nyinyi mnavyojijua. Laiti kama ningekuwa mwanaume, mngeniita baba yenu mdogo au baba yenu mkubwa. Lakini ni mwanamke, nimesimama kama shangazi. Na nilishakwambiaga ukija kwangu sitaki hayo mavazi yako. Lakini unisikii. Leo nimekuitia kitu hiki kimoja tu. Si naachana na hayo mavazi yako yote. Nipe sababu ya msingi kinachokufanya wewe uzuie mahusiano ya Jojo na Zuchu. Hicho tu ndicho nachotaka kukijua.
Nikwambie kitu mshangazi. Nikwambie kitu mshangazi. Hata kufuatilia familia za watu wewe. Mbona unafuatilia familia za watu? Nitakupiga na huu ukuni. Na kupiga ukuni alafu usiniambie kitu na kumwaga huo ubongo. Wewe mbona unatamba kijinga unafuatilia familia za watu? Familia zako zinakushinda unafuatilia familia za watu. Acha kufuatilia familia za watu nitakuharibia. Nitakupa kitu mbaya nitakuharibia wewe. Mbona unatamba kijinga wewe? Acha kufuatilia familia za watu. Wewe ni kuku alafu sitaki mtu afuatilie maisha yangu. Ya kwamba anakushinda wewe mama unafuatilia familia za watu wewe nini wewe mshangazi wewe? Hata ambao kijinga nitakuja kukuharibie, nitakuja kufanyia kitu mbaya. Msiletee ambao kijinga. Hata kufuatilia familia za watu wewe. Jiangalie.
Na siachi. Nyoo, mbwa wa migodini wewe. Wenzako wanarudi na dhahabu, wewe unarudi na masinzi.
Mama, kaka kachanganyikiwa.
Waona mwana mzima yule?